Sunna ambazo kwamba zimethubutu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, funga za Jumatatu, Alhamisi, funga za ayyamul bidhi tarehe 13, 14, 15.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Nataka tukajifunze leo kuhusu kukaa na Mungu. Unaweza kukaa hapa duniani
Daudi mtu anafunga siku moja, anakula siku nyingine, anafunga siku moja, anakula siku nyingine, wa hakadha.
pasipo kumwacha Mungu ashike control, akontrol maisha yako.
Ikawa Waislamu wanaambiwa katika mafundisho ya namna hii kwamba wasijifananishe wao na mushrikun ambao kwamba walikuwa kabla ya Uislamu.
Aidha uko na maploti, uko na watoto, uko na shamba, uko na kila kitu na unataka kuachia watoto wako.
Wahadha shahr ibtadaa fihi baadhi nnas bid'a kathiratan, katika mwezi huu wamezusha baadhi ya watu uzushi mwingi sana,
Zawadi ya kwanza ambayo unaweza kumwachia mtoto ama watoto wako ni neno la Mungu. Hiyo ndio first gift ambayo unaweza kuachia watoto na watoto wakaishi vizuri pasipo kukaa chia kombokombo.
na uzushi huu unaletwa kwa sababu ya kutumia hadithi ambayo kwamba ni maudhua almakthuba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ameisimulia uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ambayo kwamba hakuyaongea.
Hautaishi nao milele, na kwa sababu hautaishi nao milele, jambo la kwanza ambalo natakikana uwaachie ni neno la Mungu.
Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar huyu min ulamai lhadith, na yeye ni katika wanazuoni wakubwa wa hadithi.
Limeandikwa wapi? Nataka nikupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mahali Daudi alisikia anaenda kufa na akamuita mtoto wake Daudi, akamwasia, akampa usia wake wa neno la Mungu.
Asema lam yurid fi fadli shahri Rajab, haikupokewa katika fadla za mwezi wa Rajab, wala fi siyamin, wala katika kufunga kwake Rajab, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, wala katika kufunga Rajabu, yani kitu maalum,
Nataka tukasome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kifungu ni cha pili kuanzia mstari wa kwanza, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
kwa sababu katika uzushi ambao kwamba uko unatajwa na baadhi ya Waislamu ni kwamba Alhamisi ya kwanza ya Rajab, bali hawezi kufunga mwezi mzima.
Basi ya siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia,
Kuna funga nyingine ambayo kwamba inaitwa Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab, anaamka asubuhi,
akamuusia Suleimani mwanawe akisema, mimi ninaenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli.
anakula kama tarawih, anakula, anaamka siku ya pili, siku ya Ijumaa, anajiandaa sasa na inaitwa salatu raghaib, swala maalum ambayo kwamba huswaliwa katika Ijumaa ya kwanza ya Rajabu, ambayo kwamba huwako baina ya maghrib na isha. Akisha swali magharibi anatoka, siku hiyo anaamua kurudi tayari kufanya itikafu msikitini. Anaswali swala ya rakaa 12, anaswali swala ya rakaa 12 ambayo kwamba anapambanua baina ya rakaa mbili mbili na kutoa salamu kama vile tarawih. Anasoma katika raka ya kwanza, anasoma Suratul Fatiha kama kawaida. Akimaliza anasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, na anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu. Akimaliza anasoma qul huwallahu mara 12,
Huu ni uhusia wenye nguvu sana.
hivyo hivyo kila rakaa mpaka anamaliza rakaa 12.
Daudi alikuwa ni tajiri. Daudi alikuwa ni mfalme.
Akimaliza rakaa 12 anatoa salamu, anamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara 70.
Na katika haki, wakati alipokuwa anasikia anaenda kufa, akamuita mwanaye Suleiman, akamwambia kuna mambo ambayo Mungu aliongea kwa habari zangu.
Akamaliza kuswali salatu raghaib, swala ambayo kwamba haimo katika Uislamu, ni uzushi mtupu, na ukiuswali umeingia motoni.
Akasema ikiwa mstari wa 4 inasema
Kwa hivyo asema Ibn Hajar, lam yurid fi fadli shahri Rajab, haikupokewa katika fadla za mwezi wa Rajab, wala fi siyami, wala katika kufunga kwake, wala fi siyami shay'in minhu muayyan, kitu chochote kile maalumu kwamba utumiaji wa maalumu kama walivyofanya wao Alhamisi ya kwanza ya Rajab,
ili Bwana afanye imara neno lake kwa habari yangu, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote, akasema hutakosa mtu katika kiti cha enzi.
wala fi siyami lailatin makhsusa, wala katika kusimama usiku maalumu kama walivyofanya wao Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab.
Nataka nikwambie nini ndugu yangu? Unaweza kuwa na plot, unaweza kuwa na mashamba, unaweza kuwa na watoto wengi, na unaweza kuwa na mali milki nyingi, lakini bila Mungu, hata ukiwaachia hao watoto hakuna mahali wataenda.
Hamna fihi hadithun yasluhu lilhujja, hakuna hadithi yoyote ambayo kwamba yafaa mtu kuifanyia hoja kwamba hii inafaa, kwa sababu hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hawakulifanya hata masahaba.
Lakini ukiwaachia neno la Bwana, waachie neno la Bwana, waambie wamuogope Mungu, waambie wamche Bwana, na waambie kitabu hiki cha Torati kisitoke katika moyo wao.
Lakini katika bid'a nyingine ambayo kwamba inafanyika katika mwezi wa Rajab ni yule al-atira, yule mnyama ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi sahihi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema la farahun wala atira, hakuna kuchinja mnyama ambaye kwamba ni ndama wala mnyama ambaye kwamba ni kondoo kwa ajili ya mwezi wa Rajab, hakuna.
Kitabu cha Torati ni nini? Kitabu cha Torati ni neno la Mungu. Ndio Daudi alikuwa anajua anaenda, lakini kabla hajaenda akamuita Suleiman mwanake, akamwambia, mimi ninaenda ulimwenguni mote, yani naenda kufa. Na kama ninaenda kufa, mimi nitakuachia nani?
Hilo amelikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siwezi kuachia ufalme, sitakuachia pesa, sitakuachia mashamba, lakini kitu cha muhimu kabisa kile ambacho naweza kukuachia mwanangu, naweza kukuachia neno la Bwana.
Kwa nini? Kwa sababu huyu alitaji ambaye kwamba ni Farao, walikuwa mushrikuna wakati wa zama za jahiliya wakichinjia masanamu yao,
Na neno la Bwana ndiye atakulinda. Hautalindwa na pesa, hautalindwa na mashamba, hautalindwa na maploti, bali wakati utakapokaa katika uwepo wa Bwana
na walikuwa mushrikuna wakati ule wamegawanyika, bali wengine wamechanganyika katika ibada mbalimbali za kuabudu. Wapo waliokuwa wakiabudu majini, wako pia waliokuwa wakiabudu masanamu, bali wako waliokuwa wakiabudu majini pamoja na masanamu.
na uende sawasawa na neno la Mungu lile ambalo alinena kwa habari yangu, akaniambia ikiwa kutakuwa na mtoto katika familia yako ama wana watakaoenda sawasawa na neno langu, sitakosa mtu wa kumiliki katika hii kiti cha enzi.
Sasa ikawa kila mmoja katika madhehebu yake ya kishirikina, yule achinja Farao, yule achinja Asha. Sawasawa atachinja mnyama ambaye kwamba ni mchanga ndio atakayovua, ama atachinja mnyama ambaye kwamba tayari ashapenduka.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu anatuahidia.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna katika Uislamu kuchinja mnyama kwa ajili ya mwezi wa Rajab.
Kuna mambo Mungu anataka tuenende kama vile Mungu anavyotaka. Na watu wengi sana wanakosa kumweka Mungu mbele na wanaweka mali zao mbele.
Kwa hivyo katika ilipofanyika zama za jahilia, chama cha sahaba wa walikuwa wakilifanya baadhi ya Waislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Unakosa kumweka Mungu mbele, wanaweka watoto wao mbele. Na wacha nikwambie, wakati utakapoweka vitu vya dunia mbele na mwisho weke Mungu kando, hata uachie hao watoto wako biashara kubwa kubwa, pasipo Mungu hawataweza kucontrol, kwa sababu dunia inawangojea.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakataza wao kwa hadithi hii mashuhuri ambayo kwamba imepokewa na Imamu Bukhari na Muslim, ambayo kwamba imetokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa kuwa kufanya hivyo ni kujifananisha na wale waliokuwa wakiwachinjia masanamu na masanamu.
Kuna baadhi ya watu ambao unabanabana pesa, kama kuna mzee kwetu alikuwa anabanabana sana, wakati alipokufa vijana wake walipokuwa wakubwa waliuza ile mashamba, wakauza ile maplot na akabaki bila kitu.
Lakini katika siku ambayo kwamba umefika katika mwezi huu, tahrimu shahr umra, uhurumishwaji huu wa Rajabu kwenda umra.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakumweka Mungu kwanza.
Kuna watu wao hawendi umra isipokuwa ndani ya mwezi wa Rajabu, kwa kuitakidi kwamba wakienda kufanya umra ndani ya mwezi wa Rajabu wanapata fadhila nyingi kuliko
Unapomkabidhi yule mtoto kwa Mungu, Mungu amlinde, akae katika utukufu, akae katika nini, ujue umemweka katika msingi ulio imara, na msingi ulio sawa ni neno la Bwana. Na ndio maana unaona Daudi alimuita kijana wake akamwambia, mimi ninaenda, na kama ninaenda, kuna mambo Mungu alisema atafanya katika ufalme wako.
Na hakuna dalili isipokuwa dalili lam yathbut. Lakini katika Sahihi Bukhari hadithi ya Urwa ibn Zubair ambaye kwamba anasema saaltu Aisha radhiyallahu anha, asema Urwa bin Zubair kwamba nilimuuliza mama wa waumini Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, nikamuuliza
Atasema ikiwa watu wangu, ikiwa kuna mtoto ataenda, mimi ninaenda njia ya ulimwenguni mote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Kujionyesha kuwa mwanaume, ujionyeshe umekomaa, ulishike neno la Mungu vizuri, ulishike neno la Mungu vizuri.
kuhusu hili la umra ndani ya mwezi wa Rajab.
Mstari wa 3 nasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandika katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo. Kwa hivyo huwezi kufanikiwa pasipo kumweka Mungu kwanza. Kama kuna kitu ambacho unataka kufanikiwa katika maisha, weka Mungu kwanza. Weka Mungu kwanza, alafu baadaye Mungu atachukua hatua ya kukupeleka kama vile neno la Mungu linasema, ni neno la Mungu linasema. Upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Ona, kuna baraka za Mungu ziko mbele na zinahitaji wewe ambaye unamjua Mungu vizuri, wewe ambaye haujaweka akili zako kwa vitu, umeweka akili zako kwa Mungu ili naye akapate kufanya neno lake imara. Daudi alijua hata anaweza kumwacha mtoto wake na mali, lakini akashindwa kuicontrol kwa sababu hana Mungu. Na huko ndio naona wakati alipofanya hivyo, jambo la kwanza wakati alipomiliki, Mungu alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akamwambia, nataka unipe hekima. Akaona huyu Mungu akaona huyu kweli ameomba hekima ya kusimamia watu wangu, nitampea pamoja na mali. Kwa hivyo wakati unapoomba Mungu, Mungu anapokupa hekima, hatakupa hekima peke yake, atakupa hekima na atakupa na mali. Lakini je, umetangulia kumuomba nini? Watu wengi saa hii wanataka nguvu za Mungu, lakini hawataki Mungu. Unanielewa? Na kama hautaki Mungu, unaweza kupata nguvu sawa, lakini hizo nguvu zikakuweka hapa hapa duniani, ukakosa kumiliki ufalme wa mbinguni. Kweli Mungu anaweza kukupea nguvu, lakini ukose kutembea na Mungu. Na sio watu wote unaona wameokoka wako na Mungu. Wengine wana nguvu, maana Mungu anapeana nguvu. Wana nguvu lakini hawana Mungu. Ndio unaona pale Biblia inasema kwamba Watu wengi watakuja kwangu wakiniambia, Bwana Bwana, mimi sikutoa pepo kwa neno lako, kwa jina lako. Akamwambia sawa, ulitoa lakini haukuwa na mimi, mimi siwajui. Maana hilo neno la Bwana unapolitaja mapepo yanatetemeka, yanatoka, kwa sababu umetaja jina ya la mfalme wa wafalme. Kwa hivyo mapepo yanaogopa, hata wachawi wenyewe wanaogopa hilo jina. Hawatajataji hilo jina kwao, wanasemanga yule ambaye anahubiriwa. Kwa hivyo jina la Yesu liko na nguvu. Jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Kwa hivyo wakati unapolitaja, kama ni magonjwa yanaenda, kama ni mashetani yanakimbia, kama ni majini yanayeyuka. Kwa sababu gani? Hilo jina liko na nguvu. Unanielewa ndugu yangu? Kwa hivyo hakuna kitu kingine chochote ambacho unaweza kumwachia mtoto isipokuwa neno la Bwana. Sio plot, sio mashamba, sio elimu. Elimu sawa, wakaelimike, wape elimu ya kutosha, lakini wasiweke mentality zao kwa elimu, ila ni kwa Mungu. Unaweza kuelimika sawa, lakini kama hauna Mungu, hiyo elimu yako haitakusaidia, kwa sababu huyo Mungu ndiye anafungua fungua milango ya kukupeleka mahali inahitakikana. Unanielewa? Kama ni manyumba, unaweza kuwa manyumba, lakini kama huna Mungu utalewa, utakuwa teja la ulevi, utakuwa mtu ambaye umepotea, kwa sababu hilo neno utapotea, kwa sababu Mungu hakai kwa walevi. Na unaweza shikwa hata magonjwa na ukufe na uache hizo maplot. Lakini wakati unapokuwa na Yesu, Yesu atakulinda, atalinda familia yako, atalinda afya yako. Angalia wale wenye ambao hata hana mambo mingi, afya zao zimeimarika vizuri. Hawana stress kwa sababu wamezungukwa na ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Hawana mapepo, hawana mashetani yoyote ambayo anawasumbua maisha yao. Sawa, anaweza kuwa hawana pesa, lakini wako na amani, wako na furaha. Na wengine nao ni wadosi ambao wako na pesa, wako na maploti, kwa sababu wamezungukwa na uwepo wa Mungu, wanakuwa hawana stress. Unanielewa? Wako na pesa lakini wanaishi maisha ya raha na mstarehe. Maana ni mfalme wa wafalme. Unampokea vile mwenyewe unataka. Ukitaka akucontrol, atakucontrol na atakuwekea ulinzi ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ndio maana unakusomea hapa. Daudi alijua hata anaweza muacha huyu mtoto duniani na huyu mtoto apotee. Lakini akamwambia, mwanangu, mimi kuna habari ambayo Mungu alinena kwa habari yangu. Akaniambia ikiwa watoto wako kuna mtoto, kati ya watoto wako kuna mmoja, kuna watu ambao watajitoa, sitakosa mtu ambaye wa kuridhisha hiki kiti cha ufalme. Na ikawa Daudi, ikawa Yusufu, ikawa Suleiman amepatikana pale kwako. Na mimi ninakuombea leo, siku ya leo, Mungu asikose mtu wa kukutumia katika hiyo familia yenu. Mungu asikose mtu wa kuinua katika hiyo familia. Mungu asikose mtu wa kukuinua. Inawezekana wewe ndio Mungu atakutumia, wewe ambayo nyinyi mnaomdharauliwa kwa sababu ya umasikini. Mungu akainue mtu mmoja katika hiyo familia yenu na ikaheshimike kwa jina la Yesu. Mungu akainue mtu mmoja peke yake katika hiyo familia, na hiyo familia ambayo inayedharauliwa ikaheshimishwe kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu asikie haya maombi katika jina la Yesu. Wewe ambaye kila wakati unakaa kudharauliwa dharauliwa, Mungu akainue mtu mmoja kama vile alivyomuinua Suleiman katika familia ya Daudi na akamridhisha kiti cha ufalme. Mungu akakuinulia mtu mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akulinde kwa jina la Yesu na ukae nayo maandiko kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye Baba, kwa jina la Yesu na mkabidhi huyu mtazamaji mikononi mwako Bwana. Kamuinulia mtu mmoja Bwana, inua kazi yake, inua nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana ulivyomwasia Suleiman akamwambia Daudi, Mungu akamweka Suleiman akamwambia Daudi, Bwana hatakosa mtu katika nyumba yake ikiwa kuna mmoja ambaye atajitolea kufanya kazi yako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, uwe na siku njema, uwe na mwaka mpya wa 2025. Mungu akubariki sana sana sana. Asante sana, asante sana. Thank you, thank you, thank you.